Moja kwa moja kutoka katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu imeendelea katika viunga vya mahakama hii, ambapo shahidi wa 10 katika kesi hii ambaye ni askari polisi Inspekta Innocent Ndowo kutoka kitengo cha uchunguzi wa kisayansi juu ya makosa ya kimtandao ameendelea kutoa ushahidi wake, ikiwa hii leo ni siku ya tatu baada ya siku ya kwanza kushindwa kumaliza kutoa ushahidi wake kutokana na sababu za kiafya, na siku ya pili hii leo ni siku ya tatu pia ameshindwa kumaliza kutoa ushahidi wake, hivyo anatarajiwa kuendelea kutoa ushahidi wake pia siku inayofuata, ambapo hii leo amesema katika uchunguzi wake wa mawasiliano ya simu 8 alizopewa kuzifanyia uchunguzi hakubaini mazungumzo yoyote yanayolenga kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Ndowo ambaye ni shahidi wa 10 katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu ameyasema hayo katika kipindi cha maswali na majibu kwa upande wa utetezi akiongozwa na wakili Peter Kibatala. Katika maelezo yake, shahidi huyo amedai Julai mosi mwaka 2021 ofisi ya DCI ilimpa jukumu la kuchunguza mawasiliano ya simu zinazodaiwa kutumika kufanya makosa ya kijinai kwa njia ya jumbe fupi za SMS, kupiga na kupokea simu, ikiwemo mawasiliano kwa njia ya WhatsApp, Telegram na Instagram. Hivyo hakuweza kubaini juu ya jambo hilo kwa sababu halikuwa jukumu lake. Awali wakili Peter Kibatala alimuhoji shahidi huyo iwapo katika uchunguzi wake aliweza kubaini mazungumzo yoyote yaliyoonyesha watu fulani wakila njama ya kutenda vitendo vya kigaidi ikiwemo kumdhuru Sabaya na kulipua vituo vya mafuta kama inavyoelezwa kwenye msingi wa kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021. Aidha, akijibu hoja hiyo, shahidi huyo amedai kwa mujibu wa barua iliyotoka kwa DCI, kazi yake ilikuwa ni kuchunguza vifaa vya mawasiliano, hivyo wapelelezi ndio watakaoweza kutolea maelezo zaidi juu ya jambo na kwamba yeye hakufanya kazi ya kuchunguza vitendo vya kigaidi zaidi ya mawasiliano. Aidha, amesema yeye kama askari na iwapo katika uchunguzi wake angebaini kuwepo kwa taarifa za watu kula njama kwa njia ya mawasiliano angezionyesha kwenye ripoti yake. Baada ya mawakili wa pande zote mbili kupata wasaa wa kumhoji shahidi huyo wa 10 kwa upande wa jamhuri, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Januari 20 kwa ajili ya kuendelea kupokea ushahidi wa shahidi huyu wa 10, lakini pia itakuwa ni fursa na shahidi wa 11 kutoka upande wa jamhuri kuendelea kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama katika kesi hii inayoongozwa na Jaji Joachim Tiganga. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia unaweza kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.